Ya kwamba
Mhm.
ulezi unaweza ulezi huo unachangia pakubwa sana katika sisi vijana kujihusisha na mambo ya ufisadi.
Mhm.
Na tukisema ulezi tunaanzia pale nyumbani, tuende mpaka shuleni ambao ni primary, secondary na hata kule college.
Mhm.
Na mimi naona ya kuwa katika hii hali ya ulezi nzima hata pia kuna changamoto nyingi ambazo vijana huwa wanapitia, na ile corruption inakuwa instilled in us, inawekwa ndani yetu hata bado tukiwa tuko wadogo.
Mhm. Ndio.
Unaona? Na sisi kama vijana tunapitia mambo mengi na tunajihusisha sana na mambo mengi. Sasa kwa instances za corruption ni kama vile mtu awe ana cheat kwa mtihani.
Mhm.
Uende uko class 8 ufanye mtihani wa KCPE, upate leakage, uweze kudanganya. Ukifika secondary uitwe Mangu Boys, mambo yanakushinda.
Mhm.
Inabidi unarudi tena chini, manake kule mambo yamekuwa moto. Zile ni corruption na tunajihusisha kwa mambo mengi. Kuna crimes ambazo si tuna commit. Zile crimes tukicommit tunaanza tunataka kujieleza tuonekane tu wa kweli ilhali sisi tumekosea.
Mhm.
Halafu tunaona kama wanafunzi wa vyuo, wajua sana sana si tunapenda kulalamika kama vijana.
Mhm.
Tunasema tunaonewa katika decision making, hatuhusishwi, lakini yale matendo yetu kama vijana huwa yanatufanya tunakosewa, yanatufanya watu wanatuona sisi hatuwezi kutenda zile decisions, hatuwezi kumake zile decisions.
Mhm.
Maanake kama chuoni wewe utasema mimi msichana sitaki kusoma, nitafanya mapenzi na mwalimu anipitishe mtihani. Nikifanya mapenzi na mwalimu akinipitisha mtihani, mwenye kupata shida ni yule mwenye ataniajiri.
Mhm.
Maanake nitafanya kazi ambayo sio, maanake sija qualify. Sasa tunashindwa kuelewa ya kuwa corruption inatuumiza sana sisi kama vijana, maanake si sote wenye pia tunaweza fanya mambo kama yale.
Mhm.
Wengine tuko na tuna maadili, lakini sasa society imetuview kuwa sisi hatuna hayo maadili na inatuumiza. Wengine wanang'ang'ana, wanajitahidi, wanasoma kwa bidii, lakini ikifika wakati wa kuajiriwa ama kupata ile nafasi yenye kijana anataka ni ya uongozi, ni ya nini, hatuipati kwa sababu ya ile mentality yenye tumejiwekea katika society.
Mhm.
Ndio.
Asante sana na.